Tuelekee hadi kaunti ya Baringo. Kadri athari za mabadiliko ya tabia nchi zinavyoendelea kuathiri maisha ya wakazi wa maeneo mbalimbali katika kaunti ya Baringo, wanawake na wasichana ndio wanaobeba mzigo mkubwa zaidi. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanaonya kuwa kuongezeka kwa viwango vya maji katika maziwa pamoja na ugumu wa kiuchumi kumeongeza visa vya dhuluma za kijinsia, huku waathiriwa wakitaka ulinzi na msaada zaidi. Mashamba na makazi yaliyokuwa yakitegemewa na familia nyingi sasa yakizama majini na kuwalazimu wakazi kuyahama na kutafuta njia mbadala za kujikimu. Winnie Tuitoek anaeleza.
Kwa wanawake wengi, kupoteza mashamba na shughuli za ufugaji wa kuku kumewalazimu kutegemea vibarua ili kuhudumia familia zao. Wakizungumza katika mdahalo wa jamii ulioandaliwa na shirika la Baringo Indigenous Peoples Organization, baadhi yao wanasema hali ngumu ya kiuchumi imeongeza migogoro ya kifamilia, huku wengi wakikumbwa na dhuluma za kijinsia na kiuchumi kutokana na hali ngumu ya maisha.
Kuku wetu wakakufa, riziki ikaenda chini. Tunafaa watoto wakule, hatuna cha kutumia, tunaenda kibarua ndio tukule. Unapata mzee naye hataki kuelewa ile tunapitia, anafika anataka akule na labda amelewa, anataka akule vizuri, ahudumiwe kulingana na mahitaji yake, na sisi hatuna hiyo. Saa hizo umechoka, unatoka kibarua, unachapwa, alafu unaumizwa.
Mahali wamehamia ni kambi ya County Government of Baringo na wakubaliwe na ama waruhusiwi kujenga manyumba kubwa. Sasa unapata kwamba wanaingia nyumba moja na wanakaa na watoto. Inafikanga wakati familia wanataka kujihusisha na mambo zingine, mama anakataa sababu wako pamoja na watoto. So unaona kwamba imeongezeka pakubwa na mambo na GBV.
Waandalizi wa mdahalo huo wanasema mabadiliko ya tabia nchi si swala la mazingira pekee, bali sasa ni changamoto ya haki za kibinadamu katika jamii.
Ya wasichana. Sasa wanafanyiwa ile wanaitwa sexual harassment. Kwa sababu sisi tunaishi within Lake Bogoria Game Reserve, kuna wale watalii wanaingia na kutoka. Sasa they are taking advantage of these young ladies kwa sababu hawana kitu, wanawatumia vibaya kwa njia ambayo haistahili. Na sisi watu wakaaji wa Loboi tunaathirika, haswa kina mama. We feel for those young ladies.
Baringo Indigenous Peoples Organization, we remain committed to amplifying indigenous women voices, and we look forward to collaboratively working with county government stakeholders and all other community stakeholders so that we can develop sustainable solutions to climate resilience and gender-based violence amongst the Endorois indigenous women.
Naibu kamishna wa Marigat amesema upungufu wa rasilimali katika familia uliochangiwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi umeongeza migogoro katika jamii. Amesema serikali inaendelea kutekeleza mipango ya uwezeshaji wa kijamii na kiuchumi ili kusaidia familia kukabiliana na hali hiyo.
Because whenever there is an issue of limited resources, most of the time it is prone to people misunderstanding, families breaking, and we are really trying to come up with a social support to really support them mentally and somehow physically on how to continue with life, to even accept the new normal that is coming.
Jamii ya eneo hili linasema hali ngumu ya kiuchumi uliosababishwa na kuongezeka kwa maji katika ziwa Bogoria inachochea ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia, hali inayodhihirisha umuhimu wa juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Winnie Tuitoek, NTV, Baringo.